Mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, leo nitakwenda kukusimulia historia ya golikipa Andre Onana na ile misukosuko ambayo anakutana nao baada ya kujiunga na timu ya Manchester United ya England na ligi ya EPL. Moja kati ya furaha kubwa ya mashabiki wa Manchester United ni kupata golikipa wa aina ya Andre Onana mwenye utulivu anapokuwa na mpira, lakini pia mwenye uwezo wa kupiga pasi na mwenye uwezo na confidence kubwa anapopigiwa mipira ya back pass kisha kuanzisha mashambulizi. Wahenga wanasema kwamba kikiwa si chako hata ufanye nini hakiwezi kuwa chako. Hapa inaonekana kwa Andre Onana baada ya kujiunga na Manchester United, lakini bado misukosuko inaendelea kutokea kwenye timu ya Manchester United na kuendelea kukubali kupokea vichapo na makosa ya golikipa amekuwa akionekana mara kwa mara na kuonekana kwamba Andre Onana uwezo wake si kama wao walivyokuwa wanategemea, na kuanza kumtupia maneno ya kejeli na kuanza kumzonga kwa kumsema, kwa kumtukana, lakini pia kwa kuonesha kwamba yeye si kitu mbele ya Manchester United. Mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, basi ngoja nikufikishia historia ya Andre Onana, wapi alianzia na wapi alitokea mpaka kufikia katika timu ya Manchester United na kukipiga katika timu ya taifa ya Cameroon. Andre Onana Onana amezaliwa Aprili 2 mwaka 1996 akiwa sasa na umri wa miaka 27, na alizaliwa sehemu inayofahamika kama Nkoli Ngoki nchini Kameruni. Kwa sasa akiwa na urefu wa futi 6 na inchi 3, lakini pia akikipiga katika timu ya Manchester United na nambari 24 mgongoni, pia na timu ya taifa ya Kameruni. Makuzi ya soka Andre Onana aliyapata katika vituo mbalimbali mpaka kufikia kwenye soka la kulipwa. Maisha ya soka ya Andre Onana alianza kuyapata makuzi katika vituo mbalimbali ikiwemo kituo cha Samuel Eto'o Academy alichojiunga mwaka 2010, kisha Barcelona mwaka 2010 mpaka 2015, na baada ya hapo Barcelona walimtoa kwa mkopo mwaka 2012 hadi mwaka 2013 alipojiunga na timu ya Cornella ambayo alikwenda kwa mkopo. Lakini mwaka 2013 baada ya kurejea, timu ya vijana Barcelona ikaamua tena kumtoa kwa mkopo kuelekea katika timu ya Vista Alegre. Na baada ya kumalizana na mkataba wa timu ya vijana Barcelona, Andre Onana aliweza kupata timu mwaka 2015 akajiunga na timu ya Jong Ajax ambayo inapatikana katika Dutch Club nchini Netherlands. Na baada ya hapo pia mwaka 2016 hadi mwaka 2022 alijiunga na timu ya Ajax. Baada ya hapo aliweza kukwea mpaka nchini Italy baada ya kujiunga na timu ya Inter Milan mwaka 2022 hadi mwaka 2023. Ndipo timu ya Manchester United, mashetani wekundu na matajiri wa England, walipoamua kumpa dili Andre Onana kwa kumsajili paundi milioni 43.8. Kutokana na uwezo wake wakaamua kumpa mkataba kabisa wa miaka 5. Lakini pia ukiangalia kwa rekodi amewahi kuandika katika timu ya taifa ya Kameruni, amecheza michezo 38 lakini pia hana goli. Ni moja kati ya magolikipa amesha kupokea tuzo mbalimbali kama best goalkeeper ya of the year mwaka 2018, lakini na tuzo ndogo ndogo na kubwa ambazo amewahi kuzipokea katika timu ya Kameruni. Lakini pia Andre Onana alivunja rekodi ya golikipa aliyepiga pasi nyingi nje ya boksi la 18 baada ya kupiga mipira 26. Hivyo akavunja rekodi iliyowahi kuandikwa hapo awali na hakuna ambaye aliwahi kuivunja zaidi yake Andre Onana. Lakini pia ukimwangalia Andre Onana kwenye timu yake Manchester United wakiwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya EPL wakiwa namba 8, lakini pia namba 6 akiwa West Ham, namba 7 Brighton, namba 9 Chelsea na namba 10 Newcastle. Timu ya Manchester United na mashabiki zake walianza kuanza kumwangalia kwa ubaya Andre Onana baada ya kuwa na michomo mingi ambayo ni udhaifu, lakini pia ni makosa ya golikipa. Yale yote ambayo ameyafanya yakuonekana si kitu na kuwa na makelele na mzozo, lakini pia mashabiki wakihoji kwa nini Andre Onana anapata nafasi katika kikosi cha kwanza. Erik ten Hag amekuwa mara nyingi akimprotect Andre Onana na kuwa akimpa mara nyingi nafasi kwa sababu hakuna sasa golikipa wa aina yake, bali Manchester United imeanza kuonekana kwamba shida si golikipa peke yake, Pia timu nzima imeonekana na udhaifu. Kwa hiyo matajiri hawa wa England wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, lakini mashabiki wamekuwa wakitupa alama zao moja kwa moja kwa Andre Onana, golikipa wa Kameruni na pia anakipiga katika timu ya Manchester United. Na ukiangalia misukosuko ambayo anakutana nayo ni kuhusiana na kiwango chake kuonekana kushuka, na zile kelele na matusi ya mashabiki yamekuwa mara nyingi yakimtoa mchezoni. Ukimwangalia Andre Onana ni moja kati ya watu wenye sura ambayo inaonesha akiwa na furaha, akiwa pia hana furaha, basi moja kwa moja sura yake inaonesha. Kwa sasa ukimtazama Andre Onana, watu jinsi wanavyomdhihaki na wanavyomchukulia, ni wazi sura yake inaonyesha kwamba hafurahishwi na kitendo ambacho anakumbana nacho. Na misukosuko ya timu ya Manchester United ambayo anapitia Andre Onana ni wazi ni moja kwa moja imekuwa ni sababu ya Andre Onana kuweza kukosa mchezo wa kufungua wa timu ya Kameruni iliyokutana na timu ya Guinea, ambapo waliibuka kwa sare ya 1-1 na golikipa akiwa ni Odoa. Lakini pia mchezo uliofuata Kameruni iliweza kucheza na Senegal ambapo Onana alianza, lakini ilikuwa si furaha kwa upande wake, lakini sio mategemeo yake baada ya Senegal kuweza kuichakaza Kameruni goli 3-1. Sadio Mane na wenzie wale mashujaa wa Senegal waliweza kuikandamiza timu hiyo ya Kameruni. Lakini pia mchezo uliofuata ilikuwa ni Gambia dhidi ya Cameroon, baada ya Cameroon kuibuka na ushindi wa goli 3-2, golikipa akiwa ni Afoa. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa unamuona kabisa Andre Onana anaonekana si kitu, anaonekana yeye hana maana tena katika kikosi hicho cha Kameruni, lakini pia katika kikosi cha Manchester United baada ya mashabiki kuweza kumtolea maneno mengi. Na ukiangalia kocha wa Kameruni Rigobert Song ni moja kati ya makocha ambao wanafananishwa na kocha wa Senegal Aliou Cisse mwenye umri wa miaka 47 na Lipson akiwa na umri wa miaka 47. Ni moja kati ya makocha wanaofananishwa katika falsafa ya soka, lakini pia katika sura na kufanana mpaka jinsi wao walivyo, yaani wote ni marastaman na wote wanapendelea kuvaa kofia, kwa hiyo na wote pia ni wembamba. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya sifa ambazo wamekuwa wakifananishwa nazo. Lakini pia Andre Onana ni moja kati ya magolikipa wenye uwezo mkubwa sana wa kupiga pasi, wa wenye utulivu na confidence, lakini pia kuonyesha mashambulizi. Lakini kwenye timu ya Manchester United na Kameruni imeonekana si kitu. Andre Onana masikini anaanza kuwa ni golikipa mwenye manunguniko na mwenye huzuni. Hiyo yote ni kutokana na jinsi mambo anayokutana nayo. Huenda inaweza ikawa ni wakati wake kupitia magumu hayo, basi aweze kuvumilia na kuangalia namna gani ya kuweza kuyatatua. Andre Onana masikini, nani atakuthamini leo na nani atakuthamini kesho? Hii haijulikani. Unapokuwa bora leo, usitegemee kwamba utakuwa ni bora kila siku. Ipo siku utashuka. Je, ulionao watakuvumilia? Hiyo haijulikani, kwa sababu watu wana tabia ya kuchoka. Makosa yanayojirudia rudia, basi watu wanachoka, wanaamua kukuchukulia sheria mkononi. Wengine mbaya zaidi wanajichukulia sheria mdomoni kwa kutoa lugha chafu za kukejeli zenye matusi, lakini pia zenye kukatisha tamaa na kukuonesha kwamba wewe sio kitu katika ulimwengu, lakini pia wewe sio kitu katika maisha yao. Hichi ndicho kinachomkuta Andre Onana, kijana mwenye umri wa miaka 27 aliyezaliwa nchini Kameruni, mwenye uwezo mkubwa wa kudaka, lakini pia mwenye uwezo mkubwa kulinda goli na kupiga pasi kwa Manchester United. Kwa sasa yeye si kitu, japokuwa na mkataba mrefu wa miaka 5 ambao alisajiliwa na timu hiyo baada ya kutokea Inter Milan. Kwa hiyo kama Manchester United unaweza wakapata timu, wakapata golikipa, basi moja kwa moja tegemea Andre Onana akitolewa kwa mkopo katika timu zingine ambazo zitakuwa zinamhitaji, zinazohitaji huduma yake. Huyo ni Andre Onana na misukosuko ambayo anaipitia pale EPL katika timu ya Manchester United ambayo kwa sasa imepewa majina mengi kama Selemani, timu inayojikongoja. Yote ni moja ambayo ya majina ambayo timu ya Manchester United inayopitia kwa sasa. Kufikia hapo mimi sina la ziada, bali ni kusihi mtazamaji wa Jamaa Africa TV kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu zinazotoka kwa wakati kabisa.